Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya wakati mzuri wa neno unapoenda kusema na maisha yetu. Ninakushukuru kwa maana hakutakuwa na upepo wa giza kuzuia ibada hii ya neno kwa watu wako. Ninajiweka wakfu katikati ya uwepo wako na nguvu zako. Ninaomba Bwana, watoto wako na wao wakapokee sawa sawa na ulichokikusudia wao kukisikia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakemea giza lote halitafanikiwa. Amen. Amen. Tutaenda leo kujifunza kwa haraka. Nikisema kwa haraka, ninamaanisha kwa haraka. Tutaenda kujifunza vita dhidi ya mpango wa kwanza. Nitajaribu kueleza kimaandiko vita dhidi ya ule mpango wa kwanza. Haleluya. Ninapoongelea mpango wa kwanza, ninaeleza vile ambavyo Mungu aliutangaza mpango wa kwanza na ukawa wa kwanza, na nitakuonyesha kibiblia vita ilipoanza. Tukifungua katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza tunaona Mungu anaeleza kwa habari ya uumbaji. Halafu mstari wa 26 na wa 27 anaeleza mpango wa kwanza wa mwanadamu. Mpango wa mwanadamu. Tunaposema mpango wa kwanza, tunarejea kwenye ule mpango ambao Mungu aliukusudia wanadamu wawe nao. Tutasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Okay. Tunaona hapa Mungu anamuumba mwanamke na mwanamume. Lakini tunaona hapa Biblia inaeleza mpango wa kwanza wa Mungu. Hakuna mpango mwingine, lakini mpango uliokuja uliharibiwa kutoka kwenye ule mpango wa kwanza. Lakini tunauona mpango wa mwisho wa Mungu, tutakuja kuelezea. Lakini somo letu ni vita juu ya ule mpango wa kwanza. Ule mpango wa kwanza, Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sisi ni sura na mfano wa Mungu. Lakini tunapoona hivi miili yetu sio sura na mfano wa Mungu kwa muonekano, bali kile kitu cha ndani ndicho kinachofanana na Mungu, kwa vile ambavyo Mungu anaonekana katika ulimwengu wa roho kwa sura yake na mfano wake. Akamuumba mwanamume na mwanamke, halafu akamwambia hivi, uende ukatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunaona Mungu anatoa maelekezo ya utawala. Moja ya sura na mfano wa Mungu ni utawala. Kwa Hiyo Mungu anatambulisha utawala kwa mwanadamu kama vile Mungu anavyotawala mbingu na nchi. Mungu anamtangazia mwanadamu kwamba yeye atakuwa mtawala wa vilivyojaza nchi, kwa maana ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kiumbe chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yeye ndo atakuwa mtawala. Yeye ndo atakayekuwa mtawala. Na tunauona huo utawala mapema tu baada ya uumbaji, vile ambavyo Mungu akamwambia Adam kwamba wanyama wote nimewaweka mbele yako, atapita mmoja mmoja, utampa jina. Hilo jina ndilo litakalokuwa jina lake. Kwa hiyo Adam akiwa pale bustanini Eden alikuwa ni mtawala, kama vile ambavyo Mungu ana sura ya utawala, ule utawala uliachiwa kwa mwanadamu. Ndio maana kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Haleluya. Mnyama akaanza kupita mmoja baada mwingine. Akapita simba, asipojulikana kwamba ni simba, Adamu akasema simba. Jina hilo likapita kwamba huyu ni simba. Akapita nyati, akasema huyu ataitwa nyati. Akapita kiumbe mwingine akasema huyu ataitwa swala. Akapita kiumbe kingine akasema huyu ataitwa mbogo. Akayataja majina yote kwa wanyama wake wakubwa na wadogo. Ndege wa angani pia anasema huyu ataitwa kunguru, na huyu pia, na huyu pia ataitwa mwewe, huyu ataitwa eagle. Ameenda amewataja wanyama wote, wote ndivyo walivyo. Majina yote ya wanyama yalikuwa chini ya ile sura na mfano wa Mungu kwa mwanadamu ambaye ndio kwa Adam. Haleluya. Haleluya. Huo utawala ulikuwa si wa kutaja tu majina, bali ulikuwa ni utawala pamoja na umiliki wa vyote vilivyokuwa pale. Na ndio maana Mungu akasema hivi, miti yote ya bustani iko chini ya umiliki wako, isipokuwa huu usiuguse. Ukiugusa huu utapoteza na umiliki wa vitu vingine. Kwa hiyo Mungu akampa utawala wa kumiliki vile vitu. Kwa Adamu alikuwa na uwezo wa kuchukua swala wakati wote akamla. Alikuwa na uwezo wa kuenda akamchukua samaki kwa kumwita tu jina lake, na akatokeza akamchukua akamla. Akamwita ndege wa angani akatua akamchukua akamla. Kwa sababu vyote vilikuwa vinaisikia sauti ya Adamu kama mtawala. Sasa mara baada ya dhambi kuingia, tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tutasoma pale, ndipo unapokuta nyoka anaenda kumdanganya Adamu kupitia mke wake Hawa. Mara baada ya danganyiko lile kuingia, mwanadamu cha kwanza alichopoteza ni utawala. Ni utawala. Utawala ulipoteaje? Namba moja, mwanadamu akawa na uadui na baadhi ya viumbe alivyokuwa akivitawala. Baada ya dhambi ndipo ambapo sura ya simba ikawa tishio kwa mwanadamu. Baada ya dhambi ndipo ambapo sura ya simba ikaanza kuwa tishio kwa mwanadamu. Kabla ya hapo, simba na mwanadamu walikuwa wanakaa mahali pamoja na kwa upendo, pasipo kutafutana na kuwindana. Chui alikuwa akikaa na Adamu kama vile ambavyo leo tunaweza tukakaa Na wanyama wengine domestic hawa tunaokaa nao, ndivyo ambavyo chui alikuwa akikaa na mwanadamu. Kulikuwa hakuna sura ya tofauti ya chui kwa mwanadamu. Ule uadui na ile hali ya kushindwa kumtawala chui imekuja baada ya anguko. Baada ya anguko, mwanadamu hawezi kumsogelea simba. Simba anamla mwanadamu aliyeambiwa na kupewa mamlaka ya kumtawala simba. Baada ya anguko, chui anamla mwanadamu aliyepewa mamlaka ya kumtawala. Na mbaya zaidi, mwanadamu akimwona chui anakimbia. Mwanadamu akimwona simba anakimbia. Hiyo ni desturi ya baada ya anguko. Mwanadamu alipokosa utawala uliowekwa hapo kwanza, ndipo mambo yakaanza kupatikana kwa shida. Samaki alikuwa haisikii tena sauti ya Adamu, kwa mpaka uende ukamvue, ukamtafute samaki. Tayari utawala ukapotea. Samaki mpaka aende akavuliwa kwa kutafutwa, hawezi itwa, na ile sauti ikawa na mamlaka ya kumfanya samaki atoke vilindini apande juu. Kwa hiyo baada ya hapo, hata atakaenda kumvua kwa shida, akimletea mwanadamu mwingine atamuuzia kwa gharama, na mwingine hataweza kummiliki kwa sababu hataweza kukidhi ile gharama. Tayari utawala ukaanza kupotea, mamlaka ya mwanadamu kwa viumbe ambavyo Mungu alimwambia ya kwamba atavitawala, ule utawala ukaanza kupotea. Haleluya. Tunaenda pamoja mpaka hapo, tunaenda pamoja, sijampoteza mtu. Amen. Hapo ndipo ambapo taswira ya utawala na kumiliki ilipopotea, dhiki ndipo ilipoingia. Na dhiki ilikuja pale ambapo mwanadamu alifukuzwa kwenye himaya ya utawala wake ambao Mungu alimpa pale Eden, akafukuzwa. Na kutokana na ile dhambi akatamkiwa na maneno yatakayomfanya apate kila kitu kwa shida. Akaambia, we mwanamke, utazaa kwa uchungu, hautazaa tena kwa kawaida, utazaa kwa uchungu. Tamaa yako itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atakutawala. We Adam, kwa kuwa ulikubali kula hilo tunda mke wako alilokupa, anasema ya kwamba wewe ardhi itakuzalia mimba, ardhi itakuzalia mimba. Kabla ya hapo hakukuwa kuna kitu kinaitwa mwiba. Mwiba ni baada ya kuwa mwanadamu amepoteza utawala. Haleluya. Hapa akasema hivi, utakula kwa jasho. Maana ya kula kwa jasho ni nini? Nataka nikufundishe kitu kunielewa. Utawala wake na baraka za nchi uko mbali. Narudia, maana ya kula kwa jasho. Mara ya kwanza Adam anaita samaki, anamchukua, anaenda kumvua. Anamwita swala, swala njoo, njoo hapa, anamchinja na kula. Mara baada ya anguko na dhambi, utawala ulipopotea, swala ambako ndio kamtafute mbuga za wanyama. Samaki mpaka uende vilindini huko, ufuate huko, hayupo huko upembezoni mwa bahari. Nini maana yake? Inamgharimu jasho. Inamgharimu nini? Inamgharimu nini?
Jasho.
Jasho. Mwanadamu kwenda kumchukua samaki ambaye zamani alikuwa anamchukua hapa karibu. Wale ndege zamani walikuwa wanaitwa, wanakuja. Saizi inamgharimu jasho mwanamume kwenda akawinde ndege arudi na chakula. Inamgharimu jasho mwanamume kwenda kutafuta fedha ili aweze kubadilishana, aweze kununua vyakula, aweze kula. Inamgharimu jasho.
Kabla ya anguko, kabla ya dhambi, mwanadamu hakuishi maisha ya shida. Kila kitu kilikuwa kiko chini ya utawala. Haleluya.
Amen.
Unapata picha? Nataka nikuonyeshe picha. Amen.
Amen.
Mara baada ya dhambi ya pili kuzidi. Haleluya. Kuna dhambi ya pili hapa, ukianza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuendelea, utakutana na dhambi iliyozidi. Mungu akasema sipo tayari kushindana na mwanadamu kwa sababu ya dhambi ilivyozidi. Sawa sawa. Dhambi ilivyozidi, Mungu akaamua kuiteketeza tena nchi. Akaamua kuiteketeza tena nchi. Wakabakia pea moja moja ya wanyama, akabakia na Nuhu pamoja na wale ndugu zake. Wengine wote wakateketezwa kwa ajili ya dhambi iliyozidi. Angalia Nuhu alivyotoka. Mungu anaenda tena kumwambia Nuhu agano lile lile ambalo ni la mwanzo. Lakini nitakwambia tofauti ya agano la mwanzo na agano la Nuhu hapa. Nitakupa tofauti yake ni nini. Soma kitabu cha Mwanzo, fungua. Haleluya. Mwanzo sura ya, tuanze ile sura ya 8. Mwanzo sura ya 8, umefika? Utasoma kuanzia ule mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 utaenda hadi Mwanzo sura ya 9.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Muda nchi dumupo, Sasa angalia mpaka hapo, wakati tunaendelea sura nyingine ya 10, ya 9. Anasema hivi, majira yatabaki kuwa vile vile, usiku na mchana, wakati wa mvua na wakati wa hari, majira ya kuvuna na kupanda yatabaki vile vile. Halafu ukiendelea sura ile ya 9, tunaendelea ule mstari wa kwanza, anasemaje?
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Maneno haya alimwambia Adam. Haleluya. Lakini nataka nikuonyeshe tofauti ya maneno haya na maneno yale kipindi anaongea na Adam. Nitakupa tofauti yake. Anamwambia vile vile kwamba zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke.
Mkaijaze nchi.
Endelea.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi kwa kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Vimetiwa mikononi mwenu.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile.
Yes, sasa angalia. Tunaona Mungu anamrejeshea Nuhu maelekezo aliyompa nani? Adam. Haleluya. Adam naye alimwambia nenda kazae na kuongezeka, ukastawi sana, ukamiliki, ukatiishe. Okay.
Nuhu anashuka kwenye safina, anaambiwa maneno yale yale. Tofauti ya maneno ya Adamu na tofauti ya maneno ya Nuhu ni nyakati. Ni nini?
Nyakati.
Nyakati. Adam kipindi anaambiwa haya maneno ilikuwa ni kabla ya anguko. Ukweli si kweli? Ndio maneno haya anaambiwa. Anaambiwa mpango wa kwanza. Halafu linakuja anguko, shetani anaingia kwenye utawala. Shetani anaingia kwenye nini?
Tawa.
Kwenye utawala. Halafu Nuhu anashuka kwenye safina, anaambiwa na kukumbushwa mpango wa kwanza wa Mungu juu ya mwanadamu. Lakini kipindi anaambiwa mpango wa kwanza wa mwanadamu, anaambiwa Nuhu, shetani yupo bado kwenye utawala. Lishike hilo. Lishike hilo. Shetani yuko kwenye nini? Kwenye utawala. Kwa hiyo anavyomwambia Nuhu kipindi hiki ni tofauti na alivyomwambia Adam. Kwa sababu kipindi anamwambia Adam alikuwa anatawala samaki wa baharini na ndege wa angani kirahisi, kwa sababu kulikuwa hakuna anguko, hivyo hakuna vita ya kutawala. Lakini Nuhu anapoambiwa kwamba atatawala, Mungu mwenyewe anajua yupo shetani wa kupinga mpango wa kwanza wa utawala. Sio kama kuna mtu anielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa? Kwa Mungu anapomwambia Nuhu, anamwambia Nuhu ya kwamba utatawala, lakini anajua pembeni yupo shetani. Lakini anajua kabisa ya kwamba Nuhu anapoambiwa atatawala haimaanishi ile laana imeondolewa, haijaondolewa. Ye Nuhu atatawala, lakini atatawala kwa jasho. Haleluya.
Amen.
Samaki wa baharini wako mbele yake, lakini watapatikana kwa nini? Kwa jasho. Halijaondolewa bado lile agano la uharibifu ambalo Mungu ameweka na mwanadamu kutokana na anguko. Shalom washindi.
Shalom shin.
Shalom washindi.
Shalom shin.
Tunaona mara baada ya hapo mwanadamu sasa ambaye ni mimi na wewe kwenye uzao wa leo, ni nani ambaye anaweza kukaa nyumbani kwake akaletewa samaki mlangoni? Ni nani ambaye anaweza kukaa nyumbani kwake akaletewa nyama? Ni nani ambaye anaweza akaona mwananjiwa anapita akamwambia njiwa njoo akatua? Tupo katika kipindi ambacho utawala wetu katika ulimwengu wa roho Mungu alivyouachilia una vita. Una vita. Vita dhidi ya utawala wa mwanadamu. Kichwa cha somo kinasemaje? Soma. Mpango wa mwanzo ndio utawala. Haleluya. Mpango wa kwanza ni nini? Sasa mambo yalikuwa magumu sana. Watu walishindwa kutawala afya, watu walishindwa kutawala uchumi, watu walishindwa kutawala ndoa, watu wakashindwa kutawala chochote. Tumaini limepotea. Mungu akaona ni vyema, kwa kuwa anampenda mwanadamu, mwanadamu hawezi kumwacha. Ndipo Mungu akasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Akaanza kuleta utawala wa viumbe na mwanadamu, akasogeza ule utawala uwe karibu zaidi kwa kumweka mtawala mwingine hapa katikati, Yesu Kristo, ili chochote utakachokitaka kwa jina la Yesu kiletwe karibu zaidi na wewe. Sio kuna mtu anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa Yesu alipoinuliwa katikati, hakuondoa kiambaza cha kati kilichomtenga mwanadamu na Mungu tu, bali aliondoa kiambaza cha kati kilichomtenga mwanadamu na utawala wake hapa duniani. Kwa Kristo alipodhihirika katikati yetu, ndipo utawala wetu ukawa mwepesi. Ndio maana tunaviita vitu halafu tunaita kwa jina la Yesu. Kwa lugha nyingine tunakuita wewe samaki kwa udhamini wa jina la Bwana. Haleluya. Tunakuita wewe chakula kwa udhamini wa jina la Yesu. Kinaletwa karibu zaidi kwa sababu ule umbali umeondolewa, umeletwa ukaribu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tupo kwenye vita Ya utawala. Mungu alitupa utawala, lakini tupo kwenye vita. Vita ikoje? Kwamba ili uweze kutawala kweli kweli, lazima ndani yako uwe na mtawala. Haleluya. Usipompokea Yesu kama mtawala ndani yako, inakuia ngumu kutawala vya nje ambavyo Mungu alitupa tutawale kwanza. Ndio maana anaitwa Adamu wa pili. Kristo Yesu ni Adamu wangapi? Nini maana yake? Ameturejeshea utawala karibu. Amen. Kwa hiyo unaposema faida ya kuokoka ni nini? Kuokoka kuna faida kubwa sana, mtu asije akakubeza. Mwambie ninapookoka ninarejeshewa nguvu ya utawala. Haleluya. Unapookoka ninarejeshewa nini? Ninaona watu wameshikiliwa na roho za uharibifu, midomo imeshikiliwa. Haleluya. Sema na ufungua mdomo wangu kwa jina la Yesu. Pepo la udhaifu toka. Mara baada ya kumpa Yesu maisha, tumerejeshewa nini? Nguvu ya nini? Ya utawala. Sasa tunaweza tukatawala samaki wa baharini na ndege wa angani kiurahisi, kwamba sisi hatuna uwezo, lakini yupo mtawala anayetupatanisha na vile vilivyotakiwa kutawaliwa na sisi. Kwa tunatawala pamoja na Kristo. Haleluya. Tunapookoka tunatawala pamoja na nani?
Na Kristo.
Na Kristo, kuvileta vilivyo mbali vije wapi? Karibu. Tunapookoka tunatawala pamoja na nani?
Na Kristo.
Kuvileta,
Vilivyo mbali karibu, karibu.
kuvifanya viwe Utawala wetu juu ya vinavyotuzunguka unarahisishwa na kusogezwa karibu kwa kuwa na Kristo ndani. Haleluya. Hasara za kutokuwa na Yesu kutokana na somo hili unaweza ukazielewa. Haleluya. Usipokuwa na Yesu unapoteza nini? Asante, piga makofi. Mmenielewa vizuri. Usipokuwa na Yesu unapoteza nini? Ukiwa na Yesu unakuwa nani? Mtawala. Unasogeza vitu karibu na wewe kwa jina la Yesu. Ile hali ngumu ya uchumi, fedha zimekaa wapi? Mbali sana. Lakini ule utawala kipindi cha mwanzo fedha zilikuwa karibu. Baada ya kupoteza utawala fedha zimeenda wapi? Mbali. Akaja mtawala katikati yetu anayevifanya vilivyo mbali vitusogelee karibu. Ni nani huyo? Ni Yesu. Kwa saa hizi ukisema kwa jina la Yesu fedha zinisogelee, ule utawala, ile kazi ya msalaba, ile gharama iliyolipwa pale msalabani inavileta vilivyo mbali vinatusogelea. Haleluya. Ule umbali, kile kiambaza kimeondolewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapozidi kukaa na Yesu ndani yako, nini maana yake? Unazidi kuwa nani? Unavyompoteza Yesu, nini maana yake? Asante. Unapoteza nini? Utawala. Nataka nikuonyeshe leo thamani ya wokovu wako. Nataka nikuonyeshe leo umuhimu wa Yesu ndani ya maisha yako. Yamkini ulikuwa unaishi kwa Yesu na mazoea. Usiishi na Yesu kwa mazoea. Muone Yesu ni mpya kila siku. Nini maana yake? Yeye ndo anayetawala. Wewe, yani wewe usipokuwa na Yesu sio mtawala. Usipokuwa na Yesu sio. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa nani? Unavileta vilivyo mbali vinasogea kwenye himaya yako kwa jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema hilo ndilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Ni jina tumepewa, ni la kwetu sisi. Ajenda ya Yesu ni ya Mungu kwa mwanadamu, ni zawadi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio watawala wa dunia hii. Sisi ni watawala wa dunia hii kupitia Kristo Yesu ambaye ndio mtawala. Haleluya.
Tunavileta vilivyo mbali vinatusogelea kwenye himaya yetu, kwa kuwa tupo ndani ya mtawala. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Biblia inaelezaje?
Amen.
Inasema hivi, sasa basi. Sasa basi, endelea. Fungua Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Hakuna, nataka wote tufike kwanza. Umefika? Warumi sura ya 8. Nataka wote tusome pale. Warumi sura ya 8. Warumi 8 anza 1. Tusome wote kwa pamoja. Kama umefika sema amen. Kama hujafika tutakusubiria. Umefika? Twende basi. Sasa basi.
Kwa sababu ya sheria
Angalia sasa hapo. Angalia tu hadi hapo kwanza. Anaeleza sheria mpya ya Yesu kwa mwanadamu. Haleluya. Sheria mpya ya kimungu iliyotuunganisha kati ya sisi na Mungu kupitia kazi ya msalaba. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na nini? Na sheria ya dhambi na mauti. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Haleluya. Yaani vilivyotutenganisha na baraka vilihukumiwa. Ile dhambi ile ilihukumiwa wapi? Katika mwili. Tunaenda sawa sawa? Ili maagizo ya Torati yatiwe ndani yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya nini?
yatimizwe
Bali mambo ya nini?
ya Roho.
Nini maana yake? Sasa hivi Yesu akasema ninaondoka kwa kitambo kidogo, ninafanya nini? Ninaondoka. Inanipasa mimi. Yesu akasema yanipasa mimi nifanye nini? Niondoke, ili nije kwa mfumo mwingine katika roho kuja kukaa ndani yenu, nitawale na ninyi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na sisi tunaishi kwa sheria ya Roho wa uzima. Haleluya. Iliyokuwa ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Ile sheria inakaa ndani yetu. Kristo Yesu anakaa ndani yetu kupitia Roho yake. Haleluya. Anatuongoza. Tunachokitamka ni Roho anatamka, ni mbingu zinatamka. Hivyo mbingu zimerudi kwenye utawala kwenye maisha ya mwanadamu kupitia kazi ya msalaba na kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Mbingu zimerejesha utawala. Mwanadamu anaweza akaviita vya mbali vikasogelea karibu na yeye kwa utawala mpya wa Kristo ndani ya mtu. Huu utawala ndio unaotufanya sisi tupigane vita vya nini? Vita vya nini? Soma kichwa cha somo la leo. Vita dhidi ya nini? Vita dhidi ya mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza ni nini? Sisi tumiliki, tutawale, tutiishe. Haleluya. Na mpango wa kwanza unatimia, tunaanza kumiliki, kutawala, kutiisha. Na ndio maana ukiwa ndani ya Kristo vitu vinatokea. Haleluya. Uponyaji unatokea. Haleluya. Miujiza inatokea, ishara zinatokea. Ndani ya Kristo Yesu tunarejesha utawala wa mpango wa kwanza. Nini maana yake? Unapozidi kukaa ndani ya Yesu, unazidi kuimarisha utawala wako. Mwambie jirani yako. Rudia tena. Nikwambie hivi, wingu hizi siku za mwisho, haleluya, siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi, lakini watakao kumbwa na upepo wa manabii wa uongo ni watu watakao kuwa wanataka vitu pasipokuwa na Yesu ndani. Haleluya. Lakini ukishakuwa na Yesu ndani, Hautakumbwa na upepo wowote. Haleluya. Kwa sababu utakuwa unamwamini Yesu aliye ndani yako kutenda miujiza. Haleluya.
Amen.
Hutaamini vya nje, utaamini cha ndani kutenda muujiza. Utazidi kumshikilia Yesu, utazidi kuimarika katika neno la Kristo, utazidi kuomba, unazidi kutawala. Haleluya. Unapokuwa ndani ya Yesu, Yesu anakaa ndani yako, unazidi kuongeza neno la Kristo, unazidi kuomba, automatically unazidi kuwa mtawala zaidi. Haleluya. Unazidi kuongeza mile za kutawala, unazidi kupanua wigo wa utawala. Haleluya. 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 Mtu aliyeokoka akampa Yesu maisha yake, kwa somo la leo anaitwa nani? Asante sana. Mtu aliyeokoka leo akampa Yesu maisha yake, kwa somo la leo anaitwa nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu anamleta mtawala kwenye maisha yake, hivyo anatawala pamoja na mtawala. Anatawala pamoja na nini? Na mtawala. Na ndio maana ukiacha wokovu, dalili za mwanzo ni kupoteza utawala wa vinavyokuzunguka. Halo? Ukiacha wokovu, dalili za mwanzo unaanza kufanya nini? Kupoteza nini? Utawala. Vitu vinaanza kukaa mbali na wewe. Fedha zinakaa mbali na wewe, amani inakaa mbali na wewe. Vitu vinaanza kukaa vinasogea mbali. Ukiona dalili hizo, ujue ya kwamba ushirika wako na Yesu kupitia Roho wake lazima uimarishwe ili utawala uongezeke. Haleluya. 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 Sema asante Yesu, kwa maana wewe ndio mtawala ndani yangu.
Ndani yangu.
Wewe ndio mtawala ndani yangu.
Wewe ndio mtawala ndani yangu.
Mimi ni mtawala, ninatawala pamoja na wewe.
Mimi ni mtawala. Ninatawala pamoja na wewe.
Mimi ni mtawala kwa kuwa wewe mtawala uko ndani yangu.
Mimi ni mtawala. Kwa wewe mtawala upo ndani yangu.
Nimelijua hili leo, hata nisivyokuwa sivitawali, ninaanza kuvitawala leo.
Najua hili leo. Ninaanza kutawala leo.
Uchumi naanza kuutawala leo.
Uchumi naanza kutawala leo.
Afya naanza kuitawala leo.
Afya naanza kuitawala leo.
Amani naanza kuitawala leo.
Amani naanza kuitawala leo.
Maana wewe uliye mtawala
Maana wewe uliyetawala.
unakaa ndani yangu. Amen. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo vizuri? Sasa ninajua umenielewa vizuri. Ninajua mtu mmoja ameelewa vita ya utawala kupitia ule mpango wa kwanza inashinda ikiwa mtu mmoja ameamua kukaa na Yesu ndani. Ile vita inaimarika na ushindi unaimarika endapo mtu ameamua kudumu na Yesu ndani. Kama Yesu alikuwa anasuasua, utawala pia na wenyewe unafanya nini? Kama Yesu akisimama imara ndani ya mtu, na utawala unafanya nini? Kwa hiyo ukiona utawala ni mdogo, ongeza viwango vyako vya ushirika na Yesu kupitia Roho wake. Haleluya. Leo nimekuja kuongelesha watawala. Sema shalomu mtawala. Mwambie shalomu mtawala. Haleluya. Mwambie jirani yako sisi wote ni watawala. Yategemeana. Ni mtawala wa nyumbani kwako tu, ni mtawala wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au ni waziri au ni rais, yategemeana wewe ni nani. Mwambie kujibu. Cheo gani?
Mmoja ameamua jichongee tu kwamba mimi nadhani bado niko kwenye hizi nyumba 10 10. Haleluya. Wewe ni mtawala. Vita yako ni ya kifalme. Vita yako ya kutawala ni ya nini? Sasa naomba niwape siri moja ya mwisho mnielewe. Hii vita haikutatuliwa kwa 100%, bali hapa katikati palikuwa na mdhamini. Sawa sawa. Mpaka sasa tunatawala kwa udhamini. Nataka nikwambie, mpaka sasa tunatawala kwa nini? Kwa udhamini. Udhamini, na mdhamini wetu ni nani? Yaani sisi ni watawala, lakini kuna mdhamini. Mdhamini akiondoka na utawala wetu umefanya nini? Lakini nataka nikuonyeshe kwa haraka tu utawala wetu wa Adam kipindi cha bustani ya Eden utarudi. Haleluya. Lakini huu utawala utarudi mpaka yule aliyeiba utawala atakapotupwa kwenye lile shimo liwakalo moto, ndipo utawala utakapofanya nini? Utakaporudi, ndipo tutakapoanza kutawala kama tulivyokuwa tukitawala mwanzo. Haleluya. Nikuonyeshe tu haraka haraka. Fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya tuanze ya 20. Sawa sawa. Nataka usome haraka haraka sura ya 20 yote ni mistari 15 kwa ufasaha na kwa sauti na kwa panchi nzuri.
Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15 inasema: Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi wa Shetani, akamfunga miaka 1000.
Akamfunga miaka 1000.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Atafunguliwa muda mchache.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ndio.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Wale ambao mmehudhuria ile semina siku za mwisho niliyofundisha mtakuwa mnaelewa. Wale ambao hawakupokea ile chapa ya mle mnyama wala ile alama ya 666, wao waliweza kuenda kutawala ule utawala wa miaka 1000 na Kristo. Haleluya. Amen.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Ndiyo.
Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye
Miaka 1000.
hiyo miaka 1000.
Ndiyo.
Na hiyo miaka 1000 itapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Ndiyo.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Ndiyo.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Angalia sasa hiyo. Rudia sura ya 10 mstari wa 10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
hata milele na milele. Hapo yule aliyekuwa anatuletea vita ya ule mpango wa kwanza atakuwa sasa ametupwa wapi? Kwenye ziwa la nini? La moto. Hapo ndipo ambapo Tutaanza kuona mapatano. Simba, Biblia inasema ya kwamba mwana simba na mwanadamu watakaa pamoja. Haleluya. Haleluya. Dubu na mwanadamu, mwanambuzi na dubu watakaa pamoja, kwa sababu yule aliyekuwa na operate ameondolewa. Yule aliyeleta uharibifu amefanya nini? Ameondolewa. Yule anayetupiga, anayeleta vita juu ya utawala wetu wa kwanza anafanya nini? Anaondolewa. Ehe, endelea.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye akatie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ehe.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kile kitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto.
Mauti na kuzimu vyote, angalia, kuzimu ndio kwenye yale malango, sawa sawa, na huko ndiko kwenye uharibifu wote, kukachukuliwa na kwenye kukakunjwa, na mauti ambayo ndio vita kubwa ikachukuliwa ikakunjwa, vyote vikatupwa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto. Nini maana yake? Hakuna kuzimu, hakuna kuzimu wala hakuna mauti tena. Haleluya. Ehe.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Yoyote ambaye hataandikwa kwenye kitabu cha uzima, tunapohubiri watu waokoke, halafu mtu anapuuzia, parapanda ikilia wakati wowote, hata hivi leo, halafu ikaonekana jina lako halijaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, mtu huyo atatupwa kwenye lile ziwa la moto. Ehe. Endelea, sura 21.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Wana hapana bahari tena. Mbingu hii na nchi vitaviringishwa, vitapita. Vita yote hii tunayoiona, oh, mimi sina hela, mimi sina amani, sijaolewa, hivi vyote hivi kuna siku vitafanya nini? Vitapita, vitaviringishwa, vitawekwa huko. Haleluya. Endelea.
Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nikaona mji ule mtakatifu, ndiyo,
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Ehe.
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja nao.
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ehe. Ehe.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Atafuta kila chozi katika macho yao,
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu ya hayatakuwapo tena,
haitakuwapo tena. Ehe. Ehe. Maumivu yale ambayo tuliambiwa kwa jasho tutakula hayatakuwapo tena.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mambo ya kwanza yote hayatapita. Mstari wa 5.
Na yeye akatie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Ehe. Tazama na yafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Ehe. Andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
Ehe. Ehe.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ehe. Eh.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Eh.
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Eh.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ehe.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa hapa nataka nifundishe kitu kidogo tu, lakini ninaileta tena hiyo semina ya siku za mwisho hapa Sinza, ili at least na nyinyi mpate kuelewa. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Danieli chote, tutasoma kitabu cha Ufunuo na kupata tafsiri ya mambo yote ya kwenye kitabu cha Ufunuo kama ile tuliyoifanya mwaka jana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa ndipo ambapo tutakaposoma tunaona ya kwamba ukiendelea kusoma unaona ya kwamba ile Yerusalemu mpya tutakapoingia hapo kuishi na Bwana, tutakapoishi milele hapo, ukiendelea kusoma utaona kuna uzima ule wa milele. Unaposikia sasa tutairithi sasa hata uzima wa milele, ule uzima wa milele kwenye kitabu cha Ufunuo, mwishoni tutaishi milele. Hapatakuwa na njaa, hapatakuwa na kiu, hapatakuwa na uhitaji wa chochote. Hautahitaji mme wala mke, hautahitaji chochote ambacho saizi wanadamu huku tunakikimbizana nacho. Na ndivyo ambavyo picha halisi ya Eden itarejeshwa kwa upya, nasi tutaenda kuketi pale pale Eden tena. Haleluya! Ndipo tutakapotawala na Bwana milele. Hakutakuwa na kufa, hakutakuwa na magonjwa. Hii miili ya kwanza itaondoka, tutavalishwa miili mipya ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Na tutakuwa tunaonana, tunafurahi, tunacheza, tunafurahi, tunacheka. Haleluya. Na niliwafundisha kule, watu wanadhani tutaenda kuishi mbinguni. Haleluya. Tutaenda kuishi mbinguni. Tutaenda kuishi mbinguni, si ndio? Wangapi sasa tunaenda kuishi mbinguni? Tutaishi wapi? Hapa hapa. Hapa hapa tutarudi tena kuishi, lakini dunia hii itakuwa na nchi na dunia vitakuwa vimefanya nini? Vimeviringishwa, alafu imeshuka. Hapa hapa. Sawa sawa. Hapa hapa tutashuka na kutawala kwa upya. Ila hutaweza kupita tena humo Sinza kusema tandika wapi? Hamna mwananyamala hapo. Itakuwa ni mbingu mpya na nchi mpya. Haya mambo yote yatakuwa yameviringishwa. Ndipo tutakapopata sasa ushindi wa moja kwa moja dhidi ya vita vya nini? Soma kichwa cha somo. Dhidi ya vita. Mpango wa kwanza utarejea, utakuwa miliki yetu. Tutakuwa tena tunakaa na simba, tunakaa na wanyama wengine wa kutisha, hakuna kitakachotudhuru. Haleluya. Lakini vita ya ushindi wa mpango wa kwanza kwa leo ni kumweka yule mdhamini wetu akae vizuri katikati yetu. Haleluya. Ambaye mdhamini wetu ni nani? Ukiwa na Yesu Kristo wewe unaitwa nani? Ukiwa na Yesu Kristo wewe unaitwa nani? Shalomu mtawala. Wewe ni mtawala. Haleluya. Wewe ni mshindi na wewe ni nani? Ni mtawala. Wewe ni mshindi na wewe ni nani? Ni mtawala. Mgeukie jirani yako mwambie shalomu mshindi, shalomu mtawala. Rudia tena, shalomu mshindi, shalomu mtawala. Amen. Haleluya. Haleluya. Wewe umejijua kwamba wewe ni mtawala. Amen. Kwa wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, kimbia huku kabla mambo hayajawa mabaya ukashindwa kutawala. Mwambie jirani yako tena, shalomu mshindi, shalomu mtawala. Mwambie shalomu mshindi, shalomu mtawala. Wewe ni mtawala. Yule mdhamini anatawala na wewe. Mwambie kwa nini wewe ni mtawala? Mjibu. Rudia. Rudia tena, mwambie hajakusikia. Kwa sababu yule mdhamini anatawala pamoja na mimi. Anayenidhamini utawala yupo ndani yangu. Asipokuwa ndani yako, wewe sio. Shetani akitaka kupiga utawala wako anafanya nini?
Anatengeneza mazingira ya wewe kuachana na mdhamini. Shetani akitaka kuiba anafanyaje? Anatengeneza mazingira ya mimi kuachana na nani? Mdhamini anakaa pembeni, nabaki peke yangu, nakosa utawala. Haleluya. Nakosa. Muulize yule aliyekuja kukabwa, ataelewa mchakato ulikuwaje. Aliletwa paka, paka alivyolia ngwau, ukasema mbona kama mtoto, Mungu wangu, paka analia dirishani, Mungu wangu. Ulipoleta hofu, Roho Bwana akafanya nini? Akaondoka, ambaye ndio mtawala, ndio mapepo yakaja, akaanza kufanya nini? Kukukaba. Hayawezi akakukaba wewe na mtawala ndani yako. Shetani hawezi kukukaba wewe na mtawala ndani yako. Ni lazima mdhamini amuondoe yule mtawala ndio akukabe wewe. Yaani ukiona siku umekabwa ujue uko peke yako. Yaani ukiona umekabwa, uko peke, huwezi ukakabwa. Yaani Yesu hawezi kabwa ndani yako. Inaingia akilini hiyo? Yesu hawezi kabwa ndani yako. Yaani shetani aje kukaba na Yesu, inamaanisha anamkaba Yesu. Anakutengeneza mazingira huombi, anakutengenezea mazingira huji kanisani, anakutengenezea mazingira hausomi neno, anakutengenezea mazingira unachukia, unagandamia, unanuna. Yaani ukinuna uwepo wa Bwana unaondoka, unabaki peke yako, ndio unashughulikiwa. Ndio unafanya nini? Amen. Wataalamu wa kukabwa kuanzia leo mjue. Ukikabwa ujue uko pekee, mtawala hafanyi nini? Ng'ang'anie mtawala. Sikiliza, mwambie jirani yako, shika shati la mtawala. Ng'ang'ania mdhamini asitoke ndani yako, ili uzidi kutawala naye. Amen. Mungu abariki sana. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa. Kama hujawahi okoka, unataka kuongozwa sala ya toba, njoo njoo njoo. Njoo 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 njoo. Amesema yeye alishaokoka, anataka atengeneze upya. Wote ambao umeokoka lakini unaona hapa filimbi kipigwa leo naweza nikawa sijijui jui, njoo na wewe. Kuokoka ni jambo la fahari, ni kuingia katika utawala. Haleluya. Unataka kuwa mtawala, huna uhakika vizuri, kimbia, wala usiogope. Ni jambo la fahari sana. Kimbia. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa maana hao. Asante, asante Yesu. Nyinyi ni watu wa maana mbele za Bwana. Ni watu wa muhimu, mbingu zimewasubiria. Nyinyi ni watu wa muhimu, potential people, watu wa thamani wanaomlilia Bwana kusema kutaka kuingia kwenye utawala. Na kutawala pamoja na Yesu sio ile miaka 1000 atakayotawala. Hata sasa unaweza ukatawala na Yesu ndani yako. Mungu abariki sana. Tafuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniandika upya kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana hati za mashtaka zimekwisha kufutwa. Amen. Tulia niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameweka shauri lao jipya kukurudia wewe na kukuitikia wito katika uwepo wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekupa wewe Yesu maisha. Ninaomba nguvu zako Roho Bwana zitembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Upendeleo wako Bwana utembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba nuru yako iangaze juu ya maisha ya watoto wako hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninalibariki na kulinua jina lako. Asante Yesu kwa ajili ya maisha haya. Sifa na heshima ni zako. Amen. Mungu abariki sana na hongereni. Leta mkono. Hongera kwa kuokoka. Haleluya. Hongera kwa kumpa Yesu maisha upya. Hongera sana.